Ndimu kama ndimu, jaribu kuchokoza mevita na viweza, gombi wangu kikinuka zaidi ya maiviza. Ndimu kama ndimu, sina kilitimamu, usiforce befu nami nitakumwaga damu. Mtazamaji wa Boxing Safari, naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo, nipo maeneo ya Manzese huku nimemfuata mtoto wa Libya Kitengo Man Fongo hapa, ambaye pia atakuwepo kwenye pambano la DAR Boxing Derby. Inakuwaje ofisa?
Miaka ya Kobe haikati kona.
Sana. Umesikia?
Kama mbuzi analiwa kwenye hakika pale mtoto akizaliwa anapakuliwa ubwabwa kwa mama ntilie.
Umesikia Juma Lokole? Bwana Man Fongo, wewe tukizungumzia mitaa itakuwa ni kinyonge sana kama hujamzungumzia Man Fongo. Na hivi sasa mitaa yote inaenda kuzizima, tunaenda kwenye pambano la DAR Boxing Derby. Wewe unailizungumziaje DAR Boxing Derby?
Yani kwa mimi nalipokea vizuri kwa sababu mabondi yangu wengi sana nakubali kutoka Nakos. Yani ile ile afu siku zote yani hawajawahi kuniangusha. Kwa hiyo na imani watafanya vizuri. Yani mimi kama mimi Man Fongo miaka ya Kobe, team Nakos.
Vipi wewe utakuwepo kwenye ulingo? Na utakuwepo kwenye kushuhudia?
Yeah. Nitakuwepo.
Unawaambia nini Watanzania?
Yani hii ngumi hapa hizi, yani unaanza kufungulia kuanzia saa 1 ukiangalia Azam TV mpaka saa 6 saa 7 mwenyewe utakaposha furahi katika pambano man of the match.
Wewe umejipangaje kuwapa burudani Watanzania na mashabiki zako kwenye DAR Boxing Derby?
Uwaga sisemagi nafanya kitu gani, ila ninapokuaga jukwani ndo anajua nafanya kitu gani. Tukutane siku hiyo tufurahi yote, kwa sababu siku hiyo DAR Boxing Derby ni moja tu, viwanja vya Posta. Sasa ukiongea sana utakopo utamu. Tukutane, mwite jirani yako, mtu wako wa karibu, mwambie Man Fongo miaka ya Kobe atakuwepo.
Mimi ningependa kujua Man Fongo ni mtu ambaye kwa hivi sasa amekuwa akiachia nyimbo zake muda mrefu kwa muda mrefu, yani sio kama ile zamani, na akiachia vile vile kinakuwa na uzito za ndani yake. Hivi sasa kuna ngoma ambayo inakimbiza sana, umesikia. Unaweza ukasema siri ni nini? Hautoi mara kwa mara kama wasanii wengine wa singeli, ila ukitoa lazima mitaa iwe inasisimka ama inazizima.
Tukipiga tunapiga kweli, afu ukipiga usipige kidogo, ukipiga shindilia, ndo sisi kawaida yetu. Ukipiga unapiga kweli afu unashindilia. Alafu isitoshe sisi tumeanza kuimba mziki hadi sasa hivi na miaka 15, umeelewa? Ya, nimetoboa 2016 hadi sasa hivi na miaka 9 katika mziki ambao kwa kutoboa, lakini katika miaka 6 nyuma ndo kama hivyo ukipiga mahesabu na miaka 15. Miaka 6 kuhaso, miaka 9 ambayo ya katika kutoboa katika ustaa. Kwa isitoshe mimi kuna watu nimekuwa nao nikipiga ngoma zangu za zamani wanagopa na fly. Kwa hiyo siri ya mafanikio yangu kwamba mashabiki wangu nimekuwa nao, kuna wengine wanasoma shule za msingi hadi leo wanakuja kuimba, wametumia role model Man Fongo. Kwa hiyo isitoshe ukiona nimeachia kazi basi ujue na pia watu wote kama nawakumbusha zamani tu wanajua baba amekuja kutoa ngoma legendary Man Fongo miaka ya Kobe.
Mimi ni shabiki wako tangu nipo shule ya msingi enzi hizo, nafuatilia ngoma zako mpaka hivi sasa, na leo tuseme ni fursa nzuri ama fursa ambayo nilikuwa naiomba sana nikutane na wewe. Ila tangu enzi hizo mitaani, hasa kule ninakotokea maeneo ya Temeke, walikuwa wanapenda kushindanisha wewe na Sholo Mwamba. Hivi kuna ukweli kati yenu kwamba wewe na Sholo Mwamba kuna upinzani ama tu ni mashabiki?
Man Fongo atabaki kwa Man Fongo tu, afu watu wengine watabaki kufuga nywele. Kuna mwimba mziki na mfuga nywele. Naomba niache kidogo.
Mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Man Fongo, mtoto wa Libya Kitengo, ambaye kwa hivi sasa anatamba na ngoma yake ya Umesikia, na amefunga hapo kwa kusema atakuwepo kwenye DAR Boxing Derby, na amesema hawezi kushindanishwa na mfuga nywele na mwimbaji, yaani mwimbaji au wengine ni wafuga nywele. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Tukutane tarehe 29 ya mwezi wa 6 2024 katika viwanja vya Posta Kijitonyama. Bye bye.